Bwana, ukapate kufurahia wema wa Bwana, ukapate kufurahia fadhili za Bwana. Anaposema katika Zaburi ya 35, kwenye maisha yako na fadhili zako nimefunikwa. Umelialia sana ya tosha, moyo wako umekosa furaha ya tosha, moyo wako umeumizwa ukajeruhika ya tosha. Yesu alikuleta agange majeraha ya moyo wako, alikuleta aiondoe aibu ya ukoo wenu, amekuleta aondoe aibu ya familia ya kwenu, amekuleta kutengeneza uwe chombo chake kipya kikali cha kupuria kwa wewe, Bwana akapate kutukuzwa kwenye kila eneo lililo kwenye ardhi yenye rutuba. Akakuleta kwenye ardhi yenye rutuba, sio tu kwenye ardhi ya rutuba. Anasemaje? Anasemaje Yakobo? Anasema sikujua kwamba mahali hapa ndipo lango la mbinguni. Hapa ni lango la mbinguni. Wow. Hey, hey, hey. Kama kwa mganga wa kienyeji, ile madhabahu kilinge cha mganga wa kienyeji kinaweza kukonekti na shetani, ikawa ni lango la kuzimu. Hapa unakonektiwa na mbingu, ni lango la mbinguni. Yakobo anasema sikujua kama mahali hapa ni lango la mbinguni, tena panatisha kama nini. Bwana akufungulie milango ya baraka, milango ya wema wake, milango ya fadhili zake. Bwana kuinua ukaisahau tabu ya ujana wako. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapotuleta Bwana huwa anatubadilisha maisha yetu, anatutengeneza, hatubaki na misiba tuliyokuwa nayo. Anasema kuugua na kujuta, yaani kuugua na kulia na huzuni, Bwana anasema hizo ataziondoa, hakutasikika kamwe kwenye maisha yetu. Ila tu tunarudi kwenye 19 ile Isaya 1 ya kwamba tukikubali na kutii tutakula nini? Basi shida iko hapo. Unakubali mapenzi yako yafe. Yaani mapenzi yako yafe nini? Ulikuwa unapenda kuvaa suruali mwanamke, uachane nayo. Ulikuwa unapenda kuvaa mawigi marasta, uachane nayo. Mawanja sijui maana, uachane nayo. Uachane na kila vyote. Kijana unavaa mipitezo, uachane nayo. Unanyoa denge, uachane navyo. Ukubali kwamba mapenzi yangu yafe, ya Mungu ndio yaishi kwenye maisha yangu. Utayaona mema ya nchi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Dunia haina furaha. Dunia haina amani. Dunia ina maumivu kwa wasio wa dunia. Tunapokuja kanisani, tunakuja kuiona furaha ya mbinguni inayotuondolea maumivu. Tukiwepo hapa ni lango la mbinguni, Yesu yupo. Malaika yako mengi Mungu ametuepusha nayo. Yako mengi Mungu anatulinda nayo. Yako mengi Mungu anatukinga nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wema wa Mungu umefunika maisha yetu. Sisi sio bora sana, kwa sababu ndani yetu Mungu ameachilia roho bora. Mungu anapambana kuhakikisha ile roho bora imefikia kwenye kusudi la hatima njema. Mfalme anasemaje? Akaazimia moyoni mwake amweke juu ya ufalme wake, juu ya uliwali wake.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli.
Baada ya kusikia mfalme amekusudia moyoni, mfalme ana mpango wa kumaliza Danieli awe juu yao wote. Baraza la mawaziri likakaa na wale maamiri wote wakakaa, vyombo vya ulinzi na usalama wakakaa wote, wakasema tunafanyaje huyu jamaa? Tutafute sababu ya kuhakikisha hapandi kwenye hiyo nafasi. Kuna watu wanakutafutia sababu, hujawakosea, hujawatukana, hujaenda ukakomba mboga kwenye viungu vyao, lakini wanakuchukia tu bila sababu. Sio tu wanakuchukia bila sababu, maana wanajua kilicho ndani yako. Ukisimama sawa sawa, wewe utawatawala, utakuwa juu yao, watakuwa watumwa na watumishi wako. Sasa wanachotafuta ni nini? Ni kuvunja moyo, kukukatisha tamaa, kukurudisha nyuma na kukudhoofisha. Usikubali wewe, songa mbele. Nikwambie mwanangu, hata hizo changamoto unazokutana nazo kwenye ndoa yako, hizo changamoto unazokutana nazo kwenye biashara, changamoto unazokutana nazo kazini kwako, usifikiri zimekuja bure. Ni wale maamiri na wale mawaziri.
Hivi kila anayechimba shimo sharti anguke kwenye hilo shimo. Aliyekuandalia mtego utamnasa miguu yake, utamnasa miguu yake. Sema anaswa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe usiogope kama umeenda kwa waganga wa kienyeji. Usiogope, wataenda sana kwa waganga wa kienyeji,
Lakini zitawaharibikia kabla hawajafika kwa waganga wa kienyeji.
Mwanangu, mimi nakuombea na nakwambia hivi kwa leo. Ukiingia madhabahuni, Mungu wa mbinguni akusaidie. Popote linapopelekwa jina lako kwenye madhabahu hiyo ya mizimu, iwe ya ukoo, iwe ya iwe ya waganga wa
Kienyeji, kabla hawajafika wapigwe radi, wafe kwa jina la Yesu.
Narudia,
Mbingu zisikie, anga lisikie, ardhi isikie, maji yasikie, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini isikie. Ninasema niliye mtumishi wa Bwana ambaye Bwana amenipa neema katika lango hili, ninatangaza yeyote ambaye Mungu amemleta kwenye madhabahu hii, akichukuliwa jina lake kwa mganga wa kienyeji au kuandaliwa mashitaka ya uzushi ya uongo, waliomwandalia hayo mashitaka wapigwe kwa radi, wafe kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Maana tulikubali tu jina kubadilika. Hebu Mungu sasa. Huyu Mungu anayeogopa.
Ukawe baba bora sio bora baba, ukawe mke bora sio mke, ukawe mume bora sio mume, sio bora mume.
Bwana Yesu asifiwe sana. Roho bora ikiwa ndani yako itafanya ufanisi. Yasiyowezekana
Kwa akili ya wanadamu yanaweza kuwezekana, maana roho bora iko ndani ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini mwanangu
Utafika mbali.
Wewe ukisimama tu kwenye fundisho hili la utakatifu, ninaamini
utafika mbali.
Kuna wakati utakuwa unashuhudia watu wanapigwa mbele yako, unabaki unashangaa amepigwa kwa sababu gani? Lakini kumbe sababu alikukalia tu kikao cha kujisengenya. Mungu anarudisha ghadhabu juu yake. Kwa sababu alikukalia tu kikao cha kuharibu,
Ni marufuku ya wewe kusogea kwenye eneo hilo lenye nguzo za umeme. Maana yake ukisogea ukagusa, lolote laweza kutokea kwako, na lolote likitokea linaweza likakupata. Limesimamia misingi ya marufuku. Kwa hiyo kuna marufuku za aina tofauti tofauti zinazotenda kazi kisheria kufuatana na sheria aidha ya familia au ya ukoo au ya mji au ya taifa. Inakuwekwa marufuku inayotenda kazi kufuata mfumo wa sheria. Kila mahali penye marufuku huwa haiji tu marufuku bila kutengeneza sheria. Lazima itakuwepo sheria itakayomlinda yule mweka angalizo, mweka tahadhari, mweka katazo na zuio hilo. Wanaandaa kwanza sheria watakayoisimamia, ili hata kama wewe utavunja sheria, yakitokea kutokea, wao wapate sheria ya kusimamia, aidha kujiponya wao, aidha kukumaliza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kuhusu sheria ya marufuku iliyopo. Iliyopo wapi? Wewe unaweza kuandika mwenyewe kwenye ukoo wa kwenu, kwenye familia ya kwenu, kwenye uzao wenu, kwenye kizazi chenu, kwenye mtaa unaoishi, yawezekana kwenye wilaya hii, kwenye mji huu, kwenye taifa hili, iko sheria ya marufuku. Na hii sheria huwa haiwekwi kwa watu ambao hawajui, Inawekwa kwa watu wenye ufahamu. Kwa nini inawekwa? Inawekwa ili kuwafunga au kuwazuia. Inakuwa kama limitation kwenye Kiingereza wanasema hivyo. Inamlimit, inambana mtu ili asiweze kufanya kila anachoweza kukifanya, aweze kupiga hatua. Inambana mtu ili asiweze kutenda kila anachoweza kukitenda ili akafikia kwenye hatima ya ndoto zake. Inambana, inamfunga mtu ili asiweze kuendelea na malengo alionayo ili akafikia kutimiza ndoto zake. Marufuku. Sasa kuna marufuku nyingi zilizowekwa, zingine tumezaliwa tukazikuta, zingine tumezaliwa zikatukuta. Kwa nini marufuku? Maana yake mweka marufuku amekuona wewe ni mtu unaweza kusababisha mapinduzi. Mweka marufuku ameweka marufuku, anajua kabisa kwamba asipoweka katazo hilo unaweza kuleta mapinduzi ya kiroho, unaweza kuleta mapinduzi kwenye familia, unaweza kuleta mapinduzi ya mambo ambayo wao hawakuweza kuyafanya, wewe unaweza ukayafanya. Kwa ndio maana wanaweka marufuku.
Na watu wengi wameshapiga maisha yao yameharibiwa kwa sababu ya mifumo ya zile sheria.
Sasa na hii marufuku kwa mtu atakaye
Watu wengi wamedhoofishwa hali zao za kiroho kwa sababu ya mifumo ya zile sheria.
inaambatana pia na sheria
Watu wengi wameharibiwa hali zao za kiimani na huduma kwa sababu ya mifumo ya zile sheria.
Kuna watu wamewekewa mipaka au ukomo wa kufanya vitu, kwamba huwezi ukazidi hapa, huwezi ukavuka hapa, mpaka wako ni huu, hutapita hapa. Kwa hiyo ni mipaka ambayo amewekewa yule mtu inasimama kama marufuku, kwamba ukizidi hapo liwalo lolote linaweza likakupata, asilaumiwe mtu. Wengine wamewekewa mipaka kwenye familia zao, huwezi ukabeba mimba ukazaa mtoto wa kwanza au ile mimba ya kwanza ikazaliwa, ni marufuku. Kwamba mtoto yoyote wa kike kwenye hiyo familia atakapopata mimba, ile mimba ya kwanza huwa haizaliwi, marufuku. Ziko marufuku ambazo zinaweza zikasimama, wengine ukawekewa zuio hata la kumwabudu Mungu, ukawekewa zuio hata la kufanya kilicho cha kimungu. Huwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Utatamani ukapambana kwa nguvu zako, utatamani ukapambana kwa spidi yako, lakini kadri unavyopambana ndivyo anguko liko karibu na wewe. Marufuku. Wengine wamewekewa hata ukomo tu wa furaha yao, amani yao. Unaweza ukanyang'anywa amani yako kwa muda, ukapewa kwa muda mchache, lakini karibia muda mwingi wewe ni wa kuliaga tu, ni wa kujuta tu, ni wa kuomboleza. Iko marufuku iliyosimamishwa kwenye malango. Inawezekana ikawa ni malango ya familia, inawezekana ikawa ni malango ya mji, inawezekana ikawa ni malango ya ukoo. Iko marufuku. Kwa hiyo kuna sheria zinazotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Usione maisha ya watu wengi yanaharibika au ndoa za watu zinavunjika, unaweza kufikiri kwamba inakuwaje. Ukiangalia takwimu, kuna takwimu ya ndoa zinazoongoza kwamba ndoa nyingi zinazoongoza kuvunjika ni za wasomi. Wasomi wengi ndio wanaongoza kwa talaka. Marufuku. Unatamani ufanye jambo lakini huwezi ukalifanya. Kuna uzito unaoingia, hujui umetoka wapi, unakushikilia, unakufunga, huwezi ukalifanya. Maana iko sheria iliyowekwa ya marufuku, wewe usipiga. Liko katazo kwenye ulimwengu wako. Wakati mimi nakuja kwenye mji huu mwaka 1992, nilikuta sheria moja ilikuwepo hapo. Na Mungu alitusaidia. Baada ya kuanza kulijua hilo, tukaanza kufanya kazi ya maombi sana. Yaani hata sasa hivi Na ibada kila siku hapa kanisani. Tulikuwa na ibada kila siku. Na ibada zetu kwa tukianza kama ni saa 10 tunatoka saa 4 za usiku. Wakati mwingine mpaka saa 6 za usiku. Ilikuwa inategemeana. Tukianza saa 10 jioni ibada ya maombi mpaka kila siku tulikuwa na ibada. Karibia kila siku. Ni mara chache sana. Sasa tukaingia kwenye maombi ya kuombea sana mji huu. Kwa nini? Kwa sababu huu mji ulikuwa na marufuku ya hakuna kuishi mume na mke. Huu mji. Unaweza ukatoka huko na mke wako mlikotoka na mume wako mlikotoka. Lakini mkikaa kwenye mji wa Chato ndani ya mwaka mmoja bado na huyo mume, bado na huyo mke. Shukuru Mungu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa limesimama kuhukumu ndoa na kusababisha talaka. Ni ndani ya muda tukaona mwanamke amebadilika au mwanaume amebadilika ndani ya muda mchache. Kati ya hao wawili mmoja lazima. Na kweli tulimwona Mungu akitenda. Hali ilivyo sasa sivyo kama ilivyokuwa mwanzo. Watu wengi walilia kwa ajili ya ndoa zao. Sio wanaume, sio wanawake.
Ni makanisa ya heshima ya kumheshimisha Mungu kwamba hapa Mungu wa Pentekoste ni Mungu aliye na uwezo.
Kwa hiyo wanaongea makanisa makubwa ni RC, KKKT, Anglikana, AIC, au kwa na makanisa kwa sababu hakuna na wafadhili.
Marufuku ya kiroho inaweza kukwamisha kupiga hatua kutoka eneo kwenda kwenye hatima yako. Watu wengi wameshikiliwa, watu wengi wamedhoofishwa, watu wengi wamefungwa. Nini kimewafunga? Ni zile marufuku, matamko ya marufuku yaliyoachiliwa kwenye mazingira yao. Ni kweli wewe soma, lakini kwetu hakuna wasomi na hakuna kwetu aliyesoma akafanikiwa. Wewe soma, watakuambia utasoma mpaka chuo kikuu. Unamaliza mtihani wako vizuri, mambo yanakaa vizuri, unarudi ukiwa kwenye jeneza. Yaani wewe hakuna shida, wewe soma. Ukiona na elimu bwana, hakuna shida soma. Wewe somesha mtoto. Unasomesha mtoto amefika kule mbali, akija ashakuwa mvuta bangi. Anakuja amechanganyikiwa, anakuja ni kahaba. Kwa sababu kuna marufuku iliyowekwa kwamba hakuna kupiga hatua sisi watu wa ukoo, sisi watu wa familia hii, sisi. Kwa hiyo ziko marufuku ambazo zimefunga hatima za watu wengi washindwe kufika kwenye hatima na makusudi ya malengo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi leo tumekusanyika hapa, wana wa Mungu. Mungu wa mbinguni atusaidie kwa neema yake na kwa uwezo wa nguvu zake. Kila marufuku ambayo imetangazwa kwa namna yote, iwe imetangazwa tujazaliwa, iwe imetangazwa tumezaliwa, iwe imetangazwa tujaingia kwenye mji huu, iwe imetangazwa tumeingia kwenye mji huu, lazima tuiondoe kwa damu ya mwana kondoo. Lazima tuiharibu kwa jina la Yesu. Lazima tuibomoe kwa jina la Yesu. Marufuku ya aina yoyote, iwe ya ukoo, iwe ya familia, iwe ya mji huu, hata kama wenyeji wa mji huu walisimamisha kwa makusudi yao, sisi haituhusu. Sisi haituhusu. Wewe haikuhusu. Mimi hainihusu. Piga kelele, sema hainihusu.
Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sheria. Huwa hatuna muda wa kukaa na kujifikiria. Sasa ushuhuda wetu ndio unatusababisha sisi kudhoofika, ndio unatusababisha tuwe dhaifu, ndio unatusababisha tusiyatende mapenzi ya Mungu. Na tunaposhindwa kuyatenda mapenzi ya Mungu, maana yake ile marufuku inakuwa ni uhalali ndani yetu. Kwa hiyo lazima tutakuwa wa kupigwa tu. Maisha hayawezi kutoboka.
Sababu gani? Mungu anasema hayuko mbali, Mungu yuko karibu. Sasa mbona kwenye maisha yako inaonekana kama Mungu yuko Marekani? Inaonekana kama Mungu yuko Ulaya. Lakini yeye anakuambia niite, nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu juu ya juu. Amesema katika Yeremia 33 ule mstari wa 5. Lakini mbona kila unapomuita Mungu, Mungu haitiki? Maisha yako na njia zako zikoje? Ushuhuda wako ukoje kazini kwako? Ushuhuda wako ukoje kwenye jamii unayoishi? Ushuhuda wako ukoje hata kwenye maisha? Sasa adui zetu wanakuwa na nguvu, adui zetu wanakuwa na uwezo, adui zetu wanakuwa na uwezo wa kutushinda. Lakini sisi Mungu hajatuumbia tushindwe na adui. Ndani yetu Mungu ameumba nguvu ya ushindi. Sisi ni washindi. Kwa nini tunashindwa? Ni kwa sababu kuna mahali tumeacha mwelekeo. Kwa nini hatuli mema ya nchi? Nisaidie Isaya hapo sura ya kwanza. Amesema mstari wa 19. Ule mstari wa 18 na 19. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 na 19 nisaidie hapo.
Tusemezane, asema Bwana.
Anayesema ni nani? Anasema tufanye nini? Tukasemezane. Kusemezana maana ni kuongea kama hivi tunazungumza. Kumbe Mungu anataka tuzungumze. Mungu anataka kufanya nini? Huwa anapenda kuzungumza na watoto wake, kuongea na watoto wake. Kama tulivyokuja hivi kanisani, Mungu anataka tuwe na muda wa kuzungumza. Tusiwe na wepesi na haraka. Mwingine kama sana anaangalia muda anawahi. Tangu umewahi kwenye vikoba, tuonyeshe nyumba ambayo umeijenga kutoka kwenye vikoba. Tuonyeshe gari ambayo umenunua kutoka kwenye kikundi ambacho wewe unawahi kwenda. Kwenye kikundi una muda wa kukaa hata masaa 3, masaa 4. Lakini nyumbani mwa Bwana ukikaa lisali moja ni kama umekalia msumari kwenye kiti. Yaani unataka kuna shida hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, unatoka hapa saa 2. Mungu yani amefurahi kwamba leo nilikuwa na familia yangu, nilikuwa naongea na familia yangu, nilikuwa nazungumza na familia yangu. Umeongea na Mungu, moyo wako umeshiba. Kwamba Baba, kama ni kuomba nimeomba, ila amani nimeiona ndani ya moyo wangu. Nimekuona Mungu ukinihudumia maisha yangu. Kwa hiyo haya, njooni tuzungumze. Rudia vizuri.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Tusemezane, anasema Bwana.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zetu zikiwa nyekundu sana, pamoja na kwamba ni nyekundu, picha unaposema zijapo, maana yake ziko hivi. Pamoja na kwamba dhambi zetu sisi wenyewe, hata wewe mwenyewe ukikaa unajishuhudia sema, ila kwa kweli kwa hapa, yaani hata kama nikienda mbinguni basi Mungu tu amenihurumia. Dhambi zako mwenyewe zinakushuhudia ndani ya moyo wako, dhamiri yako mwenyewe inakuja kwamba ustahili, haustahili hata kuishi. Sasa hizo dhambi zenu japo nyekundu, zijapokuwa nyekundu, kwamba zinaonekana ni nyekundu kama damu ilivyo, zijapokuwa nyekundu,
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Halafu
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu.
Kama mkikubali na
Hiyo ndio pointi naipenda mstari wa 19. Kama mkikubali na kufanya nini?
kutii,
Na kufanya nini? Kama mkikubali na kufanya nini? Mtafanya nini?
mtakula mema ya nchi.
Alafu mkikataa mtafanya nini?
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Sio kwamba Mungu ataachia upanga. Adui anao upanga wa kuangamiza ambao wamekataa na wameasi. Bwana Mungu analia, anaomba kwenye bustani ya Getsemane, yuko pale anaomba. Biblia inasema akalia, machozi yakatoka matone ya damu. Anasema
Katika hali ya kibinadamu akaona hiki kikombe sitaweza kukinywea, ikiwezekana kiniepuke. Lakini akajua kilichonileta nini, kimenileta duniani yeye. Akasema sasa Mungu, sasa sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimie. Akaruhusu mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatende kazi. Mara nyingi huwa tunakuja kwa Mungu, haturuhusu mapenzi ya Mungu yatende kazi. Huwa tunataka mapenzi yetu ndio yatende kazi mbele za Mungu. Ni ngumu. Yaani tabia ulizokuwa nazo kule kabla hujaokoka ndizo tabia unazotaka uishi nazo kwenye wokovu. Ni ngumu. Tabia ulizozaliwa nazo ndizo unataka uzilete kanisani. Ni ngumu. Tunapokuja kanisani, maana yake Mungu anaua mapenzi ya kwetu, anaachilia mapenzi ya kwake. Ulikuwa ni mpigaji wa mke wako, sasa Yesu aje mapenzi anayaondosha. Badala ya kupiga mke wako, sasa unakuwa mtu mwenye kumpenda mke wako. Sasa sio kumpiga kwa fimbo, utapiga kwa vitendo, kwa kumtoa auti, kwa kumnunulia kanguo kapya, kwa kufanya hivi. Unaanza kwa upya. Ulikuwa ni wa kumnunulia mume wako, ulikuwa ni wa kusema vibaya mume wako, sasa unageuka ndani, unamwona huyu ndiye tunu Mungu amenipa.
Unajua watu wengi hawataenda mbinguni kwa sababu ya ndoa. Watu wengi hawataenda mbinguni kwa sababu ya nini? Hata kama ulikuwa ni mwombaji unaomba milima inatetemeka. Mungu huwa hajipingi kwenye neno lako. Kaa tulia kwenye ndoa yako. Huyo uliokutana naye ndio Mungu amekutana. Hata kama huwa ananuka viunzi, kwa sababu ndio ulikutana naye, ng'ang'ana, pambana na hali yako. Hata kama usiku ukilala anageuka na kuwa popo, pambana na hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa?
Mwanangu, mimi nakufundisha na tamani.
Siku zote wanaambia kama tunapokusanyikaga hivi, leo watu wajaje. Wanakuja wengi hapa, tunajaa kabisa mpaka vitu tunaona vinapungua watu.
Sasa huwa natamani tunapokusanyikaga hivi, kusanyiko kubwa, tumejaa wengi hivyo, kwamba ndivyo hata kwenye Yerusalemu mpya
tukusanyike wote, tukutane pale wote, tupeane tano. Wow, hongera sana.
na umefika,
Tunapeana tano za ushindi.
Hiyo ndio furaha yangu. Kwa nini nakufundisha haya? Kuna maisha baada ya maisha ya hapa duniani.
Unanielewa? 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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Yako maisha
baada ya maisha hapa duniani. Haleluya. Haleluya. Usimfanyie ukorofi huyo mwanamke uliye naye, usimfanyie ukorofi huyo mwanamke. Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio kila king'aacho ni dhahabu. Wewe utanielewa, ila utanielewa kesho. Wanaume wote ni wanaume, lakini mume huwa ni huyu. Wanawake wote ni wanawake, lakini mke huwa ni huyu.
Yeye ndiye mwenye mamlaka. Yeye ndiye mwenye mamlaka. Jambo la tatu, Mungu ndiye mfanya sheria wetu. Ndiye mfanya sheria wetu. Unajua mimi huwa nasema hivi, haingia akilini kuona mtu anatembea na ilizi anajivuna na anapita anakufokea, anafanya nini? Anajishaua mbele yako, anafanya majigambo mbele yako, anaenda akakufanyia vyovyote dhihaka.
Akupe kibali Bwana cha kuwaleta wengine kwake. Kibali.
Danieli akapata kibali. Sema akapata kibali. Sema Yesu, mimi leo naomba kibali. Kile kibali kilichopotea
kwa mkurugenzi wangu, kwa mwajiri wangu, kwa mke wangu, kwa wazazi wangu, kwenye jamii ninayoishi. Leo naomba kibali kwa jina la Yesu.
Na kibali cha pekee. Mungu akupe kibali cha pekee. Pokea kibali cha pekee leo. Mungu achilie kibali cha pekee ndani yako. Kwenye huduma yako uwe na kibali kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Danieli akawa miongoni mwa wale watu watatu waliowekwa juu. Nini kilisababisha Danieli apate kibali na yeye kuwekwa miongoni mwa watu watatu waliowasimamia wale maliwali wengine? Tuendelee.
Na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao.
Haleluya. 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 Kwa kuwa roho bora ilikuwemo ndani mwa nani? Mwa Danieli.
Naye mfalme
Tunaenda maneno ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Sema roho bora. Yaani ile roho bora iko ndani yako. Hata ile biashara unaifanya yenyewe tu itakwambia hapo umetuonea, inabidi upande juu kiwango. Uchumi wako upande juu, biashara yako ipande juu. Yaani mapato yako yawe ya juu. Roho bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachokifanyika shetani anaondoa ile roho bora ndani ya mtu, anaachilia ile roho sasa ya uharibifu kwenye maisha yako, ya kukuuliza, ya kukutesa. Sema naikataa kila roho ya kuniumiza, kila roho ya kunitabisha, kila roho ya kunihuzunisha, kila roho ya kunitolea machozi, naikataa. Yesu, naomba roho bora leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu aachilie roho bora ndani yako mwanangu. Na mimi natamani nikuambukize hiyo roho kwa jina la Yesu. Mungu akutendee mema. Kwa sababu ya ile roho bora na uaminifu wa Danieli. Wengi wetu sio waaminifu. Tunatamani Mungu tusaidie, Bwana ni mwaminifu. Akainuka kwenye uchumi, akainuka kwenye afya. Walipoinukia kwenye hayo maeneo, maisha yako moja kwa moja ulianza kudhoofika na kurudi nyuma. Sema naomba roho bora ambayo kwa hiyo roho hakuna atakayeshindana na mimi akashinda kwamba huyu ngoja nimpumzishe, maana nakuelekea nakupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho bora, sema roho bora, sema Baba yangu mbinguni, niumbie, nifinyangie roho bora kama aliyokuwa nayo Danieli, na mimi leo ionekane ndani yangu. Mwaka huu niinuke, nitoke chini, nipande juu. Hali yangu ya biashara iinuliwe, hali yangu ya kiuchumi iinuliwe, hali ya mafanikio yangu iinuliwe, nipande viwango kwa jina la Yesu. Mwanangu, Mungu akusaidie. Kile kiwango cha senti unazoshikaga zile shilingi 20, Bwana Yesu akusaidie uvuke hapo. Ninatangaza, watakuja watajua umetoka wapi kwa jina la Yesu aliye hai. Roho bora itembee na wewe. Roho bora itembee na wewe. Usikatie tamaa biashara ulionayo. Usikatie tamaa hiyo hiyo biashara. Nakwambia hivi, kajaribu tena. Jaribu tena. Amen. Kajaribu. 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 Hii unayoenda hii inaenda kuleta matokeo. Hii unayoenda hii inaenda kuleta majawabu. Hii unayoenda hii inakwenda kumheshimisha Mungu wako. Inakwenda kumheshimisha Mungu wako. Inakwenda kumheshimisha huyu Kristo uliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanangu, haiwezekani watu wa mataifa wakamiliki sisi tukaishi vile vile. Hapana, nakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ianze na sisi. Heshima ianze na sisi. Roho bora itembee na wewe. Bwana iachilie roho bora kwenye maisha yako. Hebu inua mikono yako juu namna hii. Inua tu kwa hivi. Sema Bwana Yesu, inua mikono yangu. Naipokea roho bora. Roho ya ufanisi, roho ya matokeo yaliyo sahihi, Utaondoka na machozi, utaondoka na huzuni, utaondoka na majonzi, utaondoka na msiba, utaondoka na majeraha, utaondoka na tatizo. Bali Bwana anakwenda kukuinua, anakwenda kukufanikisha. Alivyowafanikisha wana wa Israeli kwenye nchi ya ugeni, ndivyo Yesu wangu akufanikishe mwanangu mwaka huu na mwezi huu kabla hujaisha, ukauone wema wa Bwana.
Haleluya. Haleluya. Naongea na mtakatifu mmoja.
Sasa Mungu akaachilia pigo,
Akamwambia chukueni mbuzi, chinjeni au kondoo, damu wekeni kila nyumba itakayoikuta ina damu na haina damu, hiyo sitaangamiza. Ila nyumba isiyo na damu nitaangamiza. Hilo ni pigo ambalo Mungu alimwambia. Lakini kuna pigo moja Mungu alimficha Musa, hakumwambia Musa. Kuna pigo moja ambalo Mungu hakumficha, hakumwambia nani? Hakumwambia Musa, alimficha. Alimwambia pigo moja, lakini lile lililoshuka, walipigwa wana wa Misri, wakapigwa kila mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na mnyama, wakapigwa wakafa. Wanakuta asubuhi ni matanga kila nyumba, kuanzia kwa mfalme mpaka kwenye nyumba huko kwa balozi wa nyumba kuu. Wapo wana misiba. Wanaona mfalme, waruhusu waondoka hao watu, yasije akatupata mabaya. Ile wamewaruhusu kuenda, wameanza safari, wanakaa kikao, tumefanya jambo gani kuwaruhusu waondoke?
Yawezekana na wewe kwenye ukoo wenu wamekaa, wanaanza hii tumefanya nini? Huyu ndio tulikuwa tunapatia faida huyu. Huyu ndio tulikuwa tunapatia faida. Yaani kuna watu wengine matatizo yako yanaletaga faida kwa wengine. Yaani matatizo ulionayo ni faida kwa wengine. Sasa huyu ameondoka, ndio tulikuwa tunapatia hapo. Ndio tulikuwa tunapatia hapo, nyota yake tunakiingizia japo alikuwa hajui. Yale matatizo tumempa matatizo hivi tufaidike. Matatizo yake yatuletee faida sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunafanya nini? Tumefanya jambo gani? Akamwambia chukueni magari tunaofuata tuwarudishe. Bwana atakupigania, utanyamaza kimya. Iwe watoto wangu darasani hawaelewi. Bwana atakupigania, utanyamaza kimya. Anawaambia Musa, mnaona Misri hamtawaona tena. Hiyo changamoto unayoiona utaiona tena. Utajua ni njia gani madeni yameisha. Utajua uliyamaliza kwa namna gani. Utajua, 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 utajua. Lakini wewe shika neno hili, atakupigania Bwana, utanyamaza kimya. Hao wa Misri unaowaona utawaona tena.
Unaoona utaona tena. Sema sitawaona tena. Wewe amini tu mwanangu, amini. Kama uamini basi ngoja mimi nikuadhirishe imani yako. Yaani Mungu alikuwa anaweza kufanya hivi na kufanya hivi. Fanya hivi. Nini Mungu alikuwa amefanya? Jamaa pale. Musa anapiga bahari. Asubuhi kuna kucha vile sawa, Mungu akachungulia alfajiri, asubuhi anachungulia. Akaona magari ya wale wa Misri yanakuja. Halafu Mungu mkono wake ukawa juu ya yale magurudumu ya magari ya Wamisri, akayaharibu, yakaenda kwa uzito sana. Nikwambie hata sasa hivi huko hapo maadui zako wanashangaa, mbona hawajafanikiwa? Tangu tumeweka huu mpango jamani, na kafara tumetoa za kutosha, mbona bado lipo? Hawajajua mkono wa Bwana uko juu yao, umedhoofisha mipango yao, umedhoofisha mikakati yao, umedhoofisha malengo yao. Ndivyo mkono wa Bwana uwe juu ya mipango ya adui zako, ukaitia uzito.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mkono wa Bwana, hata Wamisri wenyewe wakasema, jamani, tufanyeni haraka, maana Mungu huwa anawapigania Waisraeli. Wanajua Mungu
Kwenda kusalimia wagonjwa, kama ni ndugu zako au majirani zako, wewe na familia yako, ninafunga roho ya kwenda kulazwa hospitalini na itupia mbali kwa jina la Yesu.
Naongea kama ni sema ni mimi hapa. Sema Waliosimama nayo kwenye ukoo, kwenye ukoo, kwenye anga hii, kwenye ardhi hii, sheria yoyote iliyokuwa inatawala ya Mungu wao kwenye ardhi,
Kinyume cha mema, kinyume cha baraka zangu, kinyume cha mafanikio yangu, kila sheria inayosimamia marufuku kumiliki fedha watoto wa kike kwenye ukoo,
hiyo marufuku walioiweka kwamba makanisa yatajengwa lakini hayatakuwa na watu, hawataingia watu, hawataingia watu, hawatadumu kwenye wokovu ndani ya hiyo makanisa. Hiyo marufuku na ichana leo, na ichana leo, na ichana leo, na ichana leo. Aliye nayo na ikamata, na ipasua kwa jina na waleta, na waleta, na waleta, na waleta, na waleta, na waleta kwenye ghadhabu na hasira ya Bwana.
Wapigwa, wapigwa na miungu yao, ipigwa, ipigwa, wapigwa,
wateketee kama waliomshtaki Danieli walivyoteketea, wapigwe kama waliokuwa wamemshtaki Danieli walivyopigwa. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila mashtaka ya kiasili, sheria ya nchi, sheria ya nchi, sheria ya ukoo, sheria ya wenyeji wa mji ambayo imenikamata, ambayo imenifunga, ee Bwana, sitateketea, sitateketea kwenye hayo mapito, sitateketea kwenye hiyo changamoto, sitateketea ya kuzaa, kila marufuku ya kumiliki, kila marufuku ya kuokoka kwenye mji huu, ee Bwana, naichukua leo, naileta igogolewe, maana ni wewe yule jana, leo na hata milele. Hata leo kwa mkono wako Yesu niokoe na kila marufuku za ukoo, za familia, wenyeji wa mji huu, wa nchi hii. Ee Bwana niokoe. Kuna mjomba mwenye jina lake, kuna baba mdogo mwenye jina lake, kuna mme aliyekuwa kafara, huyo aliyekuwa kafara, huyo aliyeweka marufuku, huyo aliyeweka marufuku kwenye familia na ukoo, huyo malaika, fanya msako, fanya msako, fanya msako, fanya msako, fanya msako, fanya msako, mpaka kule nyumbani, mpaka kule nyumbani. Shuka, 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 pindua, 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 piga. Kuna mjomba ameshika irizi, kuna mjomba ameshika irizi, anasema ina maana wewe umejifanya unajua kuokoka, wewe ndio umejifanya. Sasa malaika pita sasa, malaika pita, malaika pita na upanga, kamata, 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 pasua, pasua. Wewe mtoto wa kike, tena mtoto mdogo wewe ndio unakuja kutuinukia wewe, ndio unakuja kututesa wewe, ndio unakuja kututabisha wewe. Wamekuinukia hao, wamekuinukia hao, huyo bibi huyo, huyo bibi huyo, huyo bibi huyo, huyo shangazi huyo, wanasema wamemweza baba yako, wanasema wamemweza mama yako, wanasema wameweza waliokutangulia. Wewe ni nani? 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 Hawajajua kuna malaika anapita. Malaika pita sasa, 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 malaika pita, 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 pasua.
Ndio, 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 ndio. Malaika tembea, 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 tembea. Malaika tembea, tembea, tembea. Fanya msako, fanya msako, fanya msako. Huyu aliyeshikilia hati ya marufuku huyo, huyu aliyeshika kibao cha marufuku huyo, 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 huyo anayesema nimevunja sheria, anayesema huyu mtoto amevunja sheria, anayesema huyu binti amevunja sheria, anayesema huyu kijana amevunja sheria, anayesema huyo, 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 aliyekamata huyo, aliyekamata huyo, huyo aliyekamata hicho kibao cha marufuku, hati ya marufuku ya kutushitaki. Tembea, tembea, tembea. Huyu aliyekamata marufuku huyo, huyu aliyeweka kibao cha marufuku huyo, huyu aliyeshika kibao cha marufuku, marufuku ya kufanya biashara, marufuku ya kufanya biashara. Wakasema mtoto wa kike kwetu hajengagi nyumba. Wewe ni nani kujenga nyumba? Mtoto wa kike kwetu huwa adumu kwenye ndoa. Wewe ni nani kudumu kwenye ndoa? Hiyo marufuku hiyo, hiyo marufuku hiyo, hiyo marufuku hiyo leo inaondolewa. Malaika tembea, huo upanga wa moto, tembea, tembea, tembea. Wakamata hati ya mashtaka iliyo na hati ya mashtaka ya kutushitaki,
Yeye alikuwa ni mke, alikuwa ni mke wa pili wa tatu, kwa babu kiza mama, kwa babu kiza mama. Ameinuka huyo, ameinuka huyo, ameinuka huyo na marufuku yake, ameinuka, ameinuka, ameinuka ili kupiga ndoa yako, ameinuka kuharibu ndoa yako. Waliokutangazia kila marufuku, waliokutangazia kwamba mtoto wa kike kwenu waajiriwe, hiyo marufuku aliyokuwekea, wifi ameweka marufuku, bibi ameweka marufuku, shangazi ameweka marufuku, wamekaa kikosi kikosi kwenye hiyo ajira yako, wamekukalia kikosi, wamekukalia kikosi, wamekukalia kikosi, wamekukalia kikosi, wamekukalia kikosi kwenye ajira yako hiyo, wamekukalia kikosi, wamekukalia kikosi, wamekukalia kikosi, wanataka kumaliza, wanataka kumaliza. Bwana Yesu, kanisa ni la kwako, sio la kwangu. Inuka mwenyewe, mwenyewe mwenye kanisa, piga sasa kwa hukumu yako, piga, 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 piga kwa radi na moto, kwa radi na moto. Yako wewe ni nani? Wameweka marufuku yao, wamepiga uchumi wako, wamepiga biashara yako, wamepiga ndoa yako. Hiyo marufuku hiyo, hiyo marufuku hiyo, hiyo marufuku hiyo, hiyo marufuku hiyo, ya wenye marufuku hao hao waliokuwekea marufuku ya biashara, waliokuwekea marufuku ya kiuchumi, waliwe, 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 waliwe. Waliokuwekea marufuku, naifuta, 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 ikiwa ni ya ukoo, ikiwa ni ya familia, ikiwa ni ya nchi, ikiwa ni ya kabila, ikiwa ni ya taifa, naibomoa leo. Bomoka! Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema ee Bwana Yesu nisaidie. Marufuku naiondoa, hiyo marufuku naiondoa, naiondoa kwa praise team, naiondoa kwa waimbaji wa moja moja, naiondoa kwa kwaya, naiondoa hiyo marufuku, hiyo marufuku iliyoshika mje, iliyokamata mje, hiyo marufuku ya kwaya inayoshughulikia waimbaji kwenye malango ya mje, piga leo, futa leo, haribu leo, teketeza, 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 teketeza hiyo marufuku.
Umri wake unaweza kusema ameniongeleza kwenye matatizo aliyokutana nayo huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Lakini yeye zimu likujualo alikuri adui wa mtu, shetani wa mtu. Au binti yangu ameteseka mno, lakini Yesu alimfungua jana. Lakini leo unasikia anapiga piga huko makelele, tunawaachia, tunawaachia. Amefungwa vifungo vya tofauti sasa, yaani ambapo atakujaga atoe ushuhuda mwingine. Sasa wewe binti kama huyu wamemfunga, wakafunga vitu vyake, yaani yeye walienda kufungia kwenye kaburi la babu yake, asiwe na ndoa, asifanye hivi, asifanye hivi. Nenda. Hiyo ni 9-10. Lazima tumkomeshe, tunamwekea uso wa Mungu. Kwa hiyo kwa uso wa huku, mwanaume akiona anaona huku, sema shetani ameshinda. Sema wachawi wapigwe kwa jina la Yesu. Hivi unafurahia kweli? Sasa una binti yako kama huyu mrembo hivi. Wewe unaona tu maisha yaendi. Kumbe wenzako wamemwekea uso wa huku. Sema wapigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wameamua wampe Yesu maisha yao. Mungu awabariki sana. Na mwingine ambaye amekuja kuokoka, naomba uje hapa nikuombee sasa. Sogeeni hapa wanangu. Yesu atawabariki tu. Na Yesu ataenda kuwapa maisha mazuri mpaka mtashangaa. Na mwingine ambaye amekuja kumpa Yesu maisha, kama yupo amekuja kuokoka, tunataka tuombee. Mtu anapokuja kuokoka lazima apate haki yake sawa sawa ya kukabidhiwa kwenye ufalme wa Mungu. Kama umekuja kuokoka.